Bei ya mafuta bado imepanda hapa Marekani, ndugu yangu. Na hapa niko naingiza mafuta hapa. Ukiangalia nipo east side. Hii ni east side ya Cleveland. Ukiangalia ubao pale unakuonyesha numbers ambazo zimepanda kabisa. Ukiangalia green pale kuna red. Kwa hiyo Marekani kwa sasa hivi maisha ni magumu, ni magumu sana kabisa. Yani kuanzia mafuta, kuanzia chakula, vitu vyote vimepanda. Na hapa nipo gas station, napaki mafuta hapa, gari langu hili hapa. So nataka nikupe info wewe ambayo unaishi nje na Marekani, uelewe huku vitu vina gharama kabisa. Ukiona mwenzio amekwambia hana hela, akubali ndugu yangu. Yani hilo ni swala la kukubali. Mafuta yamepanda bei kama unavyoyaona hapa. Subiri kwanza nisogee mbele ili uhakikishe mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni kadumu kamoja, hiyo haiwezi kakupeleka hata, hiyo ni lita moja ambayo ni dala 3.89. So kitu kama hicho kinatukosi sana sisi wa Afrika sana sana ambao bado hatujajipanga kimaisha. So hii bei inasumbua sio tu wa Afrika, ni watu wengi kabisa ambao wanachanganyikiwa na hii bei. So ukiona watu hapa wanaingiza mafuta kwenye magari yao, na mimi nimerudi kwenye sehemu ambayo naenda kuingiza mafuta ili niende zangu kazini. Lakini taarifa ya leo ni kukuambia bei za mafuta zimepanda hapa USA, yani zimepanda bei kabisa. Sio mafuta tu, na chakula na vitu vingine, nguo vimepanda bei. Kwa sababu ya nini? Ya hivyo vita ambavyo vilipambanwa huo huko Ukraine vimeaffect Marekani na nchi zingine za Ulaya. Asante sana, ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, na nafikiri umeelewa kwa hii clip ambayo nimeenda kuna. Usisahau kusubscribe channel yangu ili clip kama hizi ukuwe unazipata kila wiki.